Kwa upande wa soka mambo ni mengi, mambo yanazidi kuwa ya moto sana, na hii yote ni kutokana na mbilinge mbilinge na namna ambavyo soka limezidi kuwa lina chachu kubwa sana na linazidi kuchangamshwa kila siku. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na habari za moto za kimichezo kama hizi kila siku. Leo kiganjani tunaye Mwalimu Gamondi, kocha mkubwa wa Young Africans pamoja na aliyekuwa msemaji mkuu wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, though sasa hivi ana nafasi nyingine klabuni hapo, nayo si nyingine isipokuwa tu ni ile nafasi ya hamasa kwa upande wa mashabiki, ambayo pia haitofautiani sana kivile na ile nafasi ya mwanzoni, licha ya kuwa nafasi ile ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hii hapa. Sasa kubwa ambayo limeweza kuzungumzwa leo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Manara pamoja na kocha Gamondi, wanaonekana kuwa kwenye utata mzito ambao sababu zake hazijajulikana rasmi na kubainika moja kwa moja, kwa sababu wao wenyewe binafsi walengwa wamekuwa wakificha ficha katika hili. Kila mmoja amekuwa akilivungavunga, hataki kulizungumza public, yani hadharani, watu wote wakafahamu na mashabiki wakaget awareness katika jambo ambalo wanaendelea kulipambania ama kuligombania. Lakini kwa upande wa Gamondi tumeona yeye ameweza kufunguka na kudai kwamba yeye anachokifahamu kwamba Haji Manara ana ule usimba fulani ndani yake, yani kwamba japokuwa Manara ni yuko Yanga na ana nafasi pale, lakini bado ana ule usimba. Unajua ni kama design Simba ile ndo anaikubali mno kuliko Yanga, yani basi tu yuko Yanga huenda kwa maslahi yake binafsi, lakini sio kimapenzi zaidi. Na ndio maana ameweza kufunguka kwa kusema kwamba Manara huenda akawa ni Simba, na sio dhambi kwa mtu kuweza kuipenda klabu kama ya Simba na wakati akiwa anafanya kazi Yanga, kwa sababu binadamu sisi tunatazama muda mwingine maslahi, lakini ushabiki huaga tunaweka pembeni. Haya ndio maneno mazito ambayo kocha Gamondi ameweza kuyafunguka. So Haji Manara mwenyewe binafsi hatujaona ujumbe wake kutokana na hii interview ambayo ilifanyika, lakini tunamjua Haji Manara huaga havungi, naye pia tutasubiri kuona ni majibu yapi atayatoa katika haya ambayo ameweza kuambiwa hapa, kwani na yeye tulisha kumsikia mara kadhaa akisema kwamba yeye anaipenda Yanga na kamwe hatoweza kurejea tena kwenye Simba.